Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, mtazamaji wa Gift Online TV. Karibu ndani ya kipindi chako pendwa kabisa cha Chai na Maisha. Moja kwa moja tukiweza kujadili mada mbalimbali katika kipindi hiki. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Na mada kwa siku hii ya leo inasema, je, urafiki kati ya msichana na mvulana unaweza kuwa wa kawaida bila kuwa wapenzi? Moja kwa moja tuweza kujadili vyema kwa siku hii ya leo. Tunaonaga kuzoea zoea watu wanaanza mambo fulani alafu baadaye wanakuwepo hivyo. Ndugu yangu uko poa kwanza?
Niko poa za wewe?
Naona kama imekukaba hii.
Hapana.
Imekukaba. Mfano mzuri labda tunaweza tukaupata kwa watoto wa kike. Kwa hiyo kwa siku ya leo
Watajua mengi.
nadhani wewe ndio utaweza kutupa vyema kabisa. Kwa msikilizaji na mtazamaji wa Gift Online TV, kwa siku ya leo tutaweza kujadili hivyo moja kwa moja.
Okay.
Esther, nianze kwa upande wako.
Okay.
Tumezoea kwamba ukitaka kuanzisha mahusiano na mtu yoyote, na nikiongelea mimi sijajua kwa upande wako, lazima ile hali ya urafiki ianze.
Yeah. Okay.
Kwa sababu siwezi nikakurupuka nikafika ghafla tu nikamwambia si dada, mimi nimevutiwa na wewe, nimekupenda.
Okay.
Leo leo saa hiyo hiyo, hujui yukoje, hujui ana mambo gani ambayo anafanya.
Okay.
Kunakuwa na utofauti.
Okay.
Tuanze kwako. Vipi hayo urafiki unaweza kudumu pasipo kuweza kufikia mahusiano?
Yeah, ni inawezekana kwa 100% kwa sababu kuwa na rafiki na mtoto wa kiume ama na mtoto wa kike haimaanishi kwamba mna date, wala haimaanishi kuna mahusiano yanaendelea.
Ndio.
Kwa sababu yani huwezi tu kuwa na marafiki wa kike tu, wewe mwanaume ukawa na marafiki wa kiume tu. Lakini tukiangalia upande mwingine, sio kila anayekwambia nakupenda na utamjibu nakupenda pia.
Ndio.
Kuna misingi yako unayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata kama mnasema sijui kuwa na haiwezekani, mimi nakataa, nasema inawezekana 100%. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tupo kwa ajili ya urafiki, sio kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kujichanganya, kwa sababu sasa kama ndio hivyo utatembea na wanaume wangapi? Utakuwa na wanaume wangapi? Lakini misingi wewe, mimi na wewe ni marafiki, ukaleta story kuhusiana na mapenzi, nita move on na mambo mengine, nitaachana na wewe. Kwa nini? Lengo langu mimi sio kudate na wewe. Lengo langu mimi ni kuwa washikaji, kuwa marafiki, kwamba kuna vitu tutasaidiana kimawazo, kinini, yani kuna hali itatokea mtasaidiana. Kwa hiyo sio watu wote kwamba kuwa na rafiki mtoto wa kiume kwamba mna date. Hapana. Na ukiangalia kwa upande wetu sisi wanawake, wanawake kwa wanawake tunachukiana. Hiyo iko wazi, tunachukiana. Kwa hiyo kuepuka sasa zile bifu za kila mara mara, wivu kwa kijinga, kutokuwa na maana, bora niwe na rafiki na mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike. Yeah.
Huoni kwamba ule urafiki ambao unakuwepo, ndio mtu ataanza kuwa rafiki, baadaye atakuwa anafanya jambo hili lile, mwisho wa siku na wewe unajitokea, inatokea unaingia katika swala la uhusiano.
Okay. Yeah. No, wewe mwenyewe wewe ni mtu mzima, unauelewa. Na kuna dalili unaziona hizi sizo, hizi zitanipeleka mimi kudate na huyu mtu.
Ndio.
Una move on.
Lakini itoshe.
Yaani kuna vitu vya kuviepuka. Sio kwamba haya wewe nina marafiki let's say 6 wa kiume. Kila mtu nikawa nao, itakuwa ni nini sasa?
Si ndio kwamba mfumo wengi wakina dada wanasema connection za pesa. Unapenda mmoja sijui hao wengine wote kawaida.
Ah, no.
Si ndio hivyo mnachukulia?
No. Sio kweli.
Sio kweli, lakini ambao wajielewe, lakini wadada wako hivyo.
Hao ni ambao hawajielewi. Yeah. Kwa ambao tunajielewa.
Si, lakini kwa nini ipo sana wala afu wanaume hawana hizo tabia.
No, hatupo hivyo, hatupo hivyo. Hiyo ni tabia ya wanaume. Hiyo ni tabia ya wanaume ambapo mnajikita mkisema mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja. No.
Sijakataa kusema kwamba sikia nikuelewe.
Sasa ndo hiyo ndo maana yake. Okay.
Kwanza mna watu ambao huwa ukifanya tathmini, wewe fanya tafiti, watu ambao wametulia kama wanaume.
Okay. Hapana.
Watu wanachukuliaga wanaume kwa sababu gani?
Wanaume ndo mmezidi. Tena nyie ndo mmekuja
Yaani ni ile ngoja nikwambie.
kubadilisha wanawake wawe na tabia za wanaume.
Ngoja nikwambie, wanawake wengi sasa hivi wana tabia za ajabu ajabu kama nilivyokuambia, na sio wanaume.
Lakini chanzo ni nyie wanaume.
Watu wanaonaga kama wanaume wanachepuka, ila sivyo.
No.
Yaani mwanaume siku zote huwa ana base katika eneo lake na kuhakikisha kwamba anampenda mke wake pasavyo.
La kuwa na wanawake wengi ndo eneo la, ndo la kuwa na sehemu moja.
Wanaume wao wengi wametulia, Esther.
Hapana.
Nielewe hilo.
Nakataa, nakataa. Yaani sasa hivi ulimwengu huu ambao tupo leo, chanzo cha kuwa na 50 kwa 50 ni nyie wanaume mlikileta.
50 kwa 50 sio wanaume, ni wanawake ndio wameleta.
No.
Kwa sababu
Yaani kuna vitu mnafanya eti oh, ukikamatwa ukichiti.
Mimi ni mwanaume.
Ngoja nikwambie. Sasa tuje 50 kwa 50.
No.
50 kwa 50 nyie ndo imetokaje yani hapo kwenye swala la mahusiano?
50-50 sio kwenye mahusiano. Hata kama ni kwenye mahusiano ni katika familia kusimamia.
Wanaume wameleta. Umesema wanaume wameleta.
Yeah.
Wameletaje?
Kwa sababu
Yani kwa nini wameleta? Kwa sababu
siwezi kuwa na mwanamke mmoja.
nani alisema?
Iko wazi.
We tatizo lenu unasikia maneno tu ya watu.
Iko wazi. Tembea uyaone mdogo wangu, tembea uyaone mdogo wangu.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Tembea uyaone.
Ngoja nikuulize swali.
Okay?
Umesema kwamba unataka kuthibitisha kwamba hiyo kauli hakuna mwanaume ambaye mwanaume.
Mwenye mwanamke mmoja.
Na wewe unataka kuniambia kwamba unailiamini hilo.
Yeah. Kwa tulivyo sasa hivi, karne hii ambayo tuko sasa hivi, hicho kitu kiko wazi.
Unataka kuliamini.
Sio kwamba nataka kuliamini, ni vitu ambavyo viko wazi.
Yaani unataka kuliamini.
Yaani ni kitu ambacho hakifichiki.
Hapana.
Kuna vitu kabisa yani havifichiki. Na chanzo ambacho ni kikubwa cha ndoa kuvunjika, mahusiano kufeli, wanawake sasa hivi wanakuwa wana michepuko mingi, wanawake wanakuwa na wanaume wengi, chanzo chake ni mwanaume. Mwanamke unakuta mwanamke katulia.
Kwamba mwanaume alifanyaje? Mwanaume alifanyaje?
Nisikilize. Tupo kwenye ndoa, alafu mbaya zaidi ni wanandoa. Nipo kwenye ndoa, nimetulia na mume wangu, nimetulia na mke wangu. Mwanaume anaanza vile vitabia. Mwanamke anajua, mwanamke ananyamaza, alafu mwanamke ana ule uvumilivu. Wewe mwanaume huwezi. Mimi naweza nikakuchiti leo, nikakuchiti kesho, ukaniambia oh ni shetani. Mnapenda sana kumsingizia shetani. Laiti shetani angekuwa na mama yake, mama yake angelia sana. Kwa sababu nimekukamata umenichiti, unaniambia oh ni shetani, nisamee mke wangu, shetani tu alinipitia. Shetani alikupitia how?
Shetani alimpitia bana.
Kwa nini huyo shetani sasa alipokupitia na mimi ukinikamata nikwambia shetani amekupitia, wewe huwezi kunielewa?
Unajua sio kwamba hawezi kukuelewa.
Shetani kwani anadili tu na mwanaume? No, anadili kote.
Ngoja nikwambie.
Okay.
Siku zote katika familia kuna kuwepo na uelewa. Kama nyie watu mnapendana, nikupe kodi hiyo.
Okay.
Lazima uelewa uwepo. Kwa sababu uelewa ukiwa upo, kuna mmoja hapa hampendi mwenzake.
Kwa hiyo umsingizie shetani mimi niwe na uelewa.
Sio kwamba, ngoja nikwambie, sio kwamba nitamsingizia shetani.
Seriously? Eh.
Nitamwambia tu
Jitetee.
sio nijitetee.
Jitetee, utamwambia?
Ngoja nikwambie, nitamwambia kweli unajua kuna hapa na pale ushawishi tu, tamaa za kawaida kawaida.
Tamaa, kwamba mimi sina tamaa.
Sio kwamba yani zile za kawaida kawaida.
Mimi sina tamaa. Ndo maana nikakwambia nyie ndo mmesababisha wanawake sasa hivi wakawa na mambo mengi kama nyie wanaume. Unaona hapo unashindwa kujieleza, unashindwa kufafanua, unashindwa kujitetea.
Sio kwamba sio kwamba nimeshindwa.
Unamsingizia shetani, oh shetani mke wangu, no, shetani gani? Mimi mwenyewe nina
Lazima tubaki pale. Lakini unajua kwa nini wanaume imeonekana kuwepo kwa mke mmoja sio jambo kuwa na zaidi ya mke mmoja.
Okay.
Kwa sababu kuna dini kama Waislamu huwa wanaoa wanawake wawili na kuendelea pia ni wao.
Okay. Lakini hawafanyi ni taratibu zao, lakini kwa makubaliano.
Ni taratibu zao. Kwa hiyo ile jamii pia inavyozoeleka.
Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja nakusikiliza. Ndio.
Ni kwa makubaliano.
Ndio.
Umekuja kwa mke wangu, wewe Tobi umekuja kwa mwanamke wako, bwana nataka niongeze mke wa pili. Nikwambie yes au no. Yale ni makubaliano na ndoa inafungwa na sehemu zingine mpaka wanaishi nyumba moja. Wanawake watatu wanaishi nyumba moja. Yale ni makubaliano. Sasa wewe ufanye makubaliano, unachepuka, unafanya kwa siri, ukidaka unaanza kumsingizia shetani.
Sasa hapo ni kujitakia matatizo.
Ah, okay.
Ni kujitakia matatizo.
Kwa hiyo tubaki kwenye mada ambayo tunazungumza. Ni kweli kwamba mimi nasema sio kwamba ukiwa na marafiki wa kike ama marafiki wa kiume ndo chanzo cha kuwa mna mahusiano ya kimapenzi. No, sio kweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Katika mahusiano huwa inaanza urafiki kama nilivyoweza kukuambia pale awali.
Yeah. Yes.
Marafiki wengi, mtu mwenye marafiki wengi wa kike ni miongoni mwa wanaume ambao pia kama ni mwanaume na marafiki wa kike lazima pia atakuwepo hayupo na mwanamke ambaye ni mmoja.
Okay. Yeah. Okay. Kwa nini?
Nakupa kodi hiyo.
Kwa nini?
Nisikilize nimalize. Na kwa mwanamke pia ni hivyo hivyo.
Okay. No, sio kweli, nakataa.
Sikia sasa nikwambie. Na kwa mwanamke ni hivyo hivyo. Kama kweli ana namba nyingi za wanaume, inamaanisha pia
Yes. No.
hana mwanamke ambaye
Ngoja.
hana mwanaume ambaye ni mmoja, kwa sababu ana marafiki wengi wa kiume. Kwa sababu gani sasa?
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Si uliniuliza kwa nini?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Usifike kwenye sababu, achana na sababu kwanza.
Ehe, niambie.
Wewe marafiki wako wengi ni wakina nani?
Mi marafiki wangu ni washikaji tu, japo wa kike wapo, ila sio wengi sana, kwa sababu wanawake hamuaminiki.
Lakini nashuhudia nina namba zako.
Ndio.
Most za status zako ni watoto wa kike.
Hapana.
Wale ni ndugu zako au wajomba zako?
Hapana. Hata status sijaweka jamani. Angalia hata Lini ndugu yangu?
Sijaongelea leo, sijaongelea leo. Nimesema most wa status zako ni watoto wa kike.
Ndio. Umejuaje wa kike wakati status mimi mwenyewe naweka mara moja kwa mwezi?
Sasa kwani mimi kwamba sijui sura ya kike na ya kiume?
Umejuaje? Yaani kivipi?
Kwa hiyo hakuna kwamba ngoja sasa nirudi kwako. Kwa hiyo naona wanawake wengi.
Mimi sina wanawake wengi.
Ila wale wanaotupostiaga ni mashemeji.
Na tu marafiki
Ni mashemeji zako, mashangazi.
lini nimeposti, lini nimeposti? Lini nimeposti?
Kwa hiyo tubaki tukisema kwamba ndio unavokuwa na warafiki wengi wa kiume ama wengi wa kike ni akili yako.
Yeah. Ndiyo ni akili, ndiyo sijakataa.
Ndio?
Lakini kuna kwepo, yani kati, yani akishakutana mwanaume na mwanamke mahali, lazima kuna kaushawishi katakuwepo pale.
Okay. Ndio.
Chanyie kuwa wapenzi.
Inategemea wewe unawaza nini na mimi nawaza nini.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ambayo nasema wanaume tunaozungumza, wanaume wengi wanakuwa na wanawake wengi, wanawake wengi wanakuwa na wanaume wengi, ndiyo inaanzia hapo kwenye swala la urafiki.
Okay. Inaanzia kwenye urafiki. Yes, sijakataa kwa sababu
Mimi nikuulize kitu, ngoja nikuulize kitu. Kuna utofauti kati ya labda mfano mimi hapa, nitakuwa labda na marafiki wawili.
Yeah. Okay.
Labda au marafiki wawili, sasa hapo nitatafuta mpenzi mmoja.
Okay.
Lazima nidili nao wote katika nini mahusiano. Umeona?
Why? Kwa nini?
Sikia sasa, unatafuta mtu ambaye ni sahihi hapo kati ya wawili.
Yaani kwa nini? Basi wewe mwenyewe ujue.
Ngoja nikwambie, nimetolea mfano sasa, nimetolea mfano.
Sasa unakumbuka kuna ngoja kwenye mfano wako, kuna mfano hai. Yaani ujue unamtafuta nani kwa kuwa naye kwenye mahusiano, si ndio?
Ndio.
Mimi let's say uko wewe na director na mtu mwingine, si ndio? Mimi nahitaji mwanaume awe na 1 2 3, si ndio? Siwezi kuwa na nyie wote eti nikitafuta mwanaume sahihi, no.
Sasa ngoja mimi nikwambie, ngoja nikwambie kitu.
Na focus na yule ambaye namuona huyu, na wala ngoja nimalize.
Ngoja nikwambie kitu.
Na wala siwezi kuwaona wote watatu nikaingia na nyie kwenye mahusiano.
Unajua sasa hivi kuna ile mtu mwanamke hususan inatokea kwa wanawake.
Labda sijui nahusiana na nini. Okay.
Kuachana na mtu anaweza kaachana naye sasa hivi labda.
Okay.
Lakini ikifika usiku saa 5 au saa 4 yuko na mtu mwingine na wanapendana kabisa. Ni kwa sababu gani? Kulikuwepo kuna dalili hapo za urafiki. Umeona? Wewe huwezi niambia kwamba katika mahusiano labda ulivyokuwepo na mtu, ukaniambia kwamba tuseme, huwezi ukaniambia kwamba ulikuwepo na huyu tu pa ikawa hivyo. No, kuna yule mtu unaangalia unaona huyu bana haeleweki, huyu hafai. Hafai.
On my side sijawahi kuwa na hiyo happen.
Yaani na ushawishi hujawahi kuwa.
Haijaitokea kwangu.
Yaani kwamba ukaona huyu hafai.
Yaani kwamba nikawa na watu wawili na chuja au napima?
Ukaona tu, ngoja nikwambie.
No, haijawahi.
Ngoja nikwambie, ukiwa katika mahusiano tuseme, uko na marafiki, labda wako wawili.
Okay. Ndio.
Umeona? Kuna zile kia ambazo utaweza ukaziona labda tofauti.
Okay. Okay.
Labda wote wakakwambia wanakupenda. Umeona? Katika mmoja wapo pale atakuwepo anazidi, labda anamzidi mmoja kiwango labda cha kujali, kufanyaje.
Okay.
Kwa hiyo kati ya wale wawili utaweza ukamchagua mmoja. Huyo mwingine atapigwa nini? Chini.
Okay.
Ilianzia wapi? Ilianzia kwenye urafiki.
Na mahusiano, ili nijulikane na uhusiana na wewe lazima tuanze kama marafiki.
Yes.
Na ndo maana ni ngoja.
Hapo hapo kama umesema kwanza kama kina nani? Tulia, kama kina nani?
Sasa ngoja, tuliza mawazo yako alafu fikiria, sikiliza.
Kama wakina nani?
Siwezi kukutana na wewe from nowhere nikaanza kupendana na wewe.
Umeanza kama kina nani?
Yaani nikaonyesha zile hisia za mapenzi mimi na wewe without hatujua marafiki.
Mmeanza.
No, siwezi. Na siwezi kuwa na marafiki nikadate naye kama akili yangu haijanituma nifanye ni date na mtu.
Walianza kama nini? Walianza kama nini? Marafiki.
Mbuyu nao ulianza kama mchicha.
Walianza kama nini?
Kwamba unataka, ngoja nirudi kwako. Marafiki wako wote mna date?
Hapana, si date nao, sijakata si date nao. Lakini walianza kama kina nani? Marafiki.
Lazima muwe marafiki, yani hamwezi kuwa ndo maana ndoa nyingi zinavunjika.
Unajua kwa nini?
Kwa nini? Wengine mnakutana TikTok, mnapendana TikTok, njoo Kilimanjaro, njoo sehemu fulani, mnaoana, ndoa zinavunjika. Lakini unaanza urafiki na hao marafiki pia ni marafiki, lakini inategemea mimi akili yangu nimeiset. Tunaweza tukawa mimi na wewe marafiki, si ndio?
Ndio.
Wewe una nia ya kudate na mimi, si ndio? Lakini mimi kichwani kwangu Tobias ni rafiki yangu. Yaani anabaki kuwa rafiki.
Rafiki, yeah.
Kwa hiyo pale utakaponionyesha zile dalili za kunitaka kimapenzi, zile dalili sijui kukea, kujali, kufanya nini, mimi nitakuepuka.
Ndio.
Kwa nini? Sina nia hiyo ya kudate na wewe. Kwa hiyo na ingekuwa ni hivyo, watu wangekuwa, yani ingekuwa ni fujo.
Lakini sasa sio ingekuwa ni fujo, lakini mimi nitabaki pale pale kwenye msingi wangu.
Okay? Kwamba
Mahusiano mengi yanaanzia na urafiki, na urafiki ndio unapelekea watu wanaingia kwenye Kuwa wapenzi.
Swali ni kwamba, swali ni ngoja, ngoja.
Hapo, si ndio hivyo? Hapo hapo nimeingia, wameshakuwa wapenzi.
Swali ni kwamba marafiki wote ulionao ni wapenzi wako?
Ndio. Na ndio maana hii inayotengeneza urafiki hii ndio inaleta mahusiano, alafu inaleta mahusiano, unaona kwamba mwanamke ana wanaume wengi, mwanaume ana wanawake wengi. Kwa sababu gani? Ya urafiki. Umeona?
Kwa hiyo hutaki kuwa mimi Esther niwe na rafiki na John kwa sababu nitakuwa naye mpenzi?
Sijakataa hivyo. Lakini huo urafiki wa John na yeye lazima atakuwa alikuwa ameshaanza. Na
No, mbona ngoja, nina hilo swala la kuwa na marafiki wengi wa kike, marafiki wengi wa kiume ninayo mimi.
Ndio.
Maisha ya reality kabisa. Marafiki wengi kwangu ni watoto wa kiume.
Kwa nini wa kiume?
Kwa sababu mtoto wa kiume kwanza ana zile chokochoko za mtoto wa kike.
Asante sana. Hapo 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 hapo.
Watoto wa kike, tulia, ngoja nimalizie.
Hapo hapo.
Mtoto wa kike kuoneana wivu wa kipumbavu, yani kuna vile wivu wa kijinga, iko wazi.
Kumbe wanawake wana wivu eh? Yaani ukiwa na rafiki yako wa kike naye anaona wivu.
Iko wazi, yani iko wazi.
Ehe.
Kwa hiyo ili niepukane na vile vitu kuchukiana, kuwekeana bifu, kusemana, kusengenyana, nini, naamua ni deal na watoto wa kiume.
Kobi unatoa. Ehe.
Na marafiki wa kiume nikisha kuona wewe unakuja kwa nia hii na kuepuka
Sawa, unaepuka. Nianze hapo hapo. Walikuwepo marafiki wengi ambao nao kwenye simu yako ni ila watoto wao wa kiume
watoto wa kiume. Okay.
ni asilimia 50 kwa 50 au kuna asilimia moja wapo imezidi wengi ambao walikuwepo wanataka muingie kwenye mahusiano?
No.
No kabisa.
Ija happen.
Tuongee kabisa ile za ndani.
Naongea reality, hata nikikupa simu yangu haija happen. Yaani nimejenga mna wewe marafiki.
Toa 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 vini. No, linaonekana ni la serious. Lakini
Haija happen. Ndio maana mimi nakwambia kwamba sio marafiki wote wa kike eti wa kiume mna date.
labda tuseme, tuzungumzie wewe ndio ulichukua namba, lakini ulichukua namba kwa hao watu.
No. Nilichukua namba. Nilichukuaje namba?
Yaani ulichukua namba wewe.
Yaani mtoto wa kike nikufuate nikuombe namba?
So unajua sasa ilikuwa kwaje?
Labda kwa ajili ya kazi.
Wanaume wengi
Labda kwa ajili ya kazi.
wanaanzaga kuomba namba, wanaanza kuomba namba, kinafuata urafiki, uhusiano.
Ndio maana ngoja nikukumbushe nilicho. Okay. Ngoja nikurudishe,
Huwezi kuniambia kwamba asilimia yote, yani mwanaume kweli achukue tu namba, ta huyu dada nitawasiliana naye kawaida tu. Ah, hapana.
ngoja nikurudishe nyuma, ngoja nikurudishe nyuma.
Hapana. Mhm.
Nimekwambia ukiwa unajielewa au mwanamke anayejielewa, huwezi kuruhusu kila mtu akawa kwenye maisha yako.
Ndio.
Yaani akawa mpenzi wako. Si ndio?
Ndio.
Mwanaume unajielewa huwezi kutaka kila mwanamke awe kwenye maisha yako.
Mhm.
Kumbuka kuna ofisi wengi wao ni wanawake wanafanya kazi hapo.
Kabisa.
Lazima mkifanya kazi nyie actually ni marafiki, kwa sababu kuna vitu vya kazini, kuna siri ambazo nyie mnazijua za kazini, si ndio?
Ndio.
Kwamba unataka kuniambia kama ndio hivyo mtakuwa mna date na watu wangapi? Kwa hiyo ni akili yako wewe binafsi kwamba huyu ni rafiki yangu, si ndio?
Mm.
Mimi nimeweka Tobias ni rafiki yangu. Tobias utakapokuja na njia ya kimapenzi na mimi sihitaji mapenzi na wewe, nita move on, nitakuacha.
Mm.
Njia ziko nyingi za kumove on kwa mtu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao hawajielewi, wanawake ambao hawajielewi, ndio hiyo. Au mwanamke anakwambia huyo ana hela, ngoja nitembee naye. No, usiangalie pesa, angalia wewe mwenyewe heshima yako, jiheshimu kwanza wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba kuwa na marafiki wengi wa kike mtoto wa kiume haina shida.
Mm.
Kuwa na marafiki wengi mtoto wa kike, kuwa na marafiki wengi wa kiume hakuna shida. Shida itakuja pale wewe unajirahisishaje kwao.
Mm.
Yeah.
Acha. Kwani kuna mwanaume anajirahisisha kwa mtoto wa kike? Hamna. Ni wanawake ndo wanajirahisisha kwa wanaume.
Hivi unajua wewe hapo huna dalili, let's say una rafiki yako, huna dalili ya kumfanya chochote mtoto wa kike, lakini yeye akakushawishi mpaka ukafanya.
Mm. Wapo na marafiki. Akaanza ushawishi.
Sasa ndo hicho nilichokizungumza. Umekuja mwenyewe kwenye reli. Yaani hicho ndo ninachokuzungumza.
Mm.
Kwa hiyo unaweza usijirahisishe kwamba eti nitajilegeza.
Mm.
No, lakini mimi nikasema namtaka Tobias nitembee naye.
Mm.
Asilimia ni kubwa sana una ujanja.
Mm, ni kweli.
Kwa hiyo mtoto wa kiume ni wanasema, nimesahau.
Mm.
Yaani una ujanja kwa mtoto wa kike.
Ujanja pia upo, ukichafukwa.
Mimi na wewe huwezi kuchomoa mimi nikikuwekea mipango.
Ukichafukwa. Ah, wapi? Never, hiyo ni sahau.
Nakwambia hivi, nikikuwekea sio mimi, no, not, yani naongelea mtoto wa kike kwa mtoto wa kiume.
Yaani maisha buku, labda mtu mwingine. Eh.
Sio mimi na wewe.
Mm.
No, naongelea mfano yani mtoto wa kike kwa mtoto wa kiume.
Mm.
Mtoto wa kike sasa hivi akasema lazima nitembee na Toby. Huchomoi.
Inategemea. Inategemea.
Asilimia chache sana.
Sio chache, zipo kawaida sana hizo.
Haziwezi kufika asilimia 50, haziwezi fika asilimia 50.
Unajua nikwambie ni kawaida.
Nakwambiaje? Mimi ni mtoto wa kike, I know that.
Nikwambie kitu, sijakataa, ndio najua unafahamu.
Haifiki asilimia 50.
Mimi nakwambia sasa na inaweza ikazidi. Mimi nikiamua jambo langu huwa nimeamua.
Asilimia 50?
Muulize hata director pale.
Kuwa uyaone mdogo wangu. Hilo ndo neno ambalo nazidi kukwambia kila itwapo leo.
Sio ndio nazidi kukua, ndio sijakataa, lakini eti mtu anipa, unajua mimi ni yani, unajua mimi kakati ni kwenye kichwa changu tu naamua.
Kuwa ufanyeje? Uyaone. Utayaona. Yaani nikiweka mission nataka ni date na Tobi, uchomoi. Nikwambie sasa, si kwamba sio kwamba siku moja tu eti nije leo, no. Na kuwekea unaona mipango yenyewe mnavyoweka wote, mwekee mipango, si mpaka mnaenda kukopa hela si nini.
Hata ukiamua miezi 10. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ai, sasa mtoto wa kike hatumii nguvu kama nyie. Nyie mnaweza mkakopa hela, ukaenda ukabadilisha nguo, ukaazima gari leo, ukaja na gari hili kesho hili. Mimi sibadilishi gari, sibadilishi hela.
Hebu niambie unafanya mkakati gani yani?
Mbinu za kivita bro.
Yeah, ila hapo hujanishawishi bado.
Kwa ufanyaje?
Sio kwamba nikue, nimeshakutana na hizo situation, so moja mbili.
Ah, okay. Kwa hiyo ni kijuzi.
Na unachomoa tu.
Maisha. Basi sasa mtazamaji wa Gift Online TV, weka ujumbe wako hapo, tuambie, je, ni kweli kuwa na marafiki wa kike mtoto wa kiume lazima muwe kwenye mapenzi ama sio lazima muwe kwenye mapenzi? Weka komenti yako hapo, tutasoma ujumbe wako. Hii ni Gift Online TV, kipindi hewani ni Life ni Chai na Maisha. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usichoke kututazama, endelea kusubscribe, kulike, kucomment. Hii ni Gift Online TV.